Mume wangu naona umepumzika. Naona umepumzika.
Nataka nitoke.
Hey jamani, nataka unisaidie kitu.
Ah, mimi nataka kuja natoka.
Mm-mm.
Eh, maanake sionekane tena mtu amekaa kama shughuli za kufanya haya.
Wewe sitaki utoke.
Mimi natoka mwenyewe. Oh,
Mimi nataka unisaidie kitu mume wangu.
nisaidie.
Hey, wewe.
Wewe usije ukaniambia swala la kupika ukasema wewe
Bana, mimi sitaki unisaidie kupika, mimi nataka unisaidie kitu.
ndo nakwambia usije ukasema nikae jikoni.
Hamna bwana mume wangu.
Mimi ndio nimesomea hotel management by professional.
Mwaka gani?
Eh, mimi chef by professional kabisa.
Hey.
Kabisa kabisa.
Sasa unajua nataka unisaidie nini lakini
Eh,
na nguo zangu ndani pale kwenye beseni chafu.
sawa. Nafua.
Aya, mimi nakupendea tu hapo.
Nafua. Ah, sasa nisipokuwa mimi nitakuwa nani jamani? Nafua mimi nimalize ninachokifanya hapo, pika ugali vile nafua.
Ila mume wangu, taarifa habari ya jana umeona?
Eh?
Taarifa habari ya jana umeiona?
Ah, mimi ndo nachoka bwana. Yaani sasa hivi hizi haki za binadamu sijui nini, mimi siwaelewa hata wana shida gani.
Eh. Hmm.
Sasa
Ila mimi ninachompendea rais bwana.
ngoja nikwambie, usianze na mambo ya rais sijui nini, tuanze hapa.
Eh. Mhm.
Wewe tuna matukio mengi.
Ehe.
Kuna Sativa ametekwa, amepigwa sijui bastola ya taya.
Ehe.
Haya, ukiachana na Sativa, kuna ule mtoto sijui hapo kile sijui hapo kile sijui ule mtoto za mzee amekatwa viungo, sijui achana na hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna hawa watoto sijui wamepotea sijui wawili, achana na hiyo.
Mm.
Sijui kuna mtoto amelawitiwa. Haya, ukija na huyu mtoto sijui wa Yombo sijui wa wapi alobakwa na watu watano, sijui unanielewa. Haya, juzi hapa sijui imetokea jambo gani tena lingine, alafu mtu anaomba mwongozo bungeni. Eh, spika anasema hoja haina mashiko.
Ila mume wangu mimi ninachopendea, unajua ni rais sasa hivi anapambana sana. Hivi unajua wale vijana wameshikwa?
Mimi sijui hata mambo gani. Wewe mada za siasa ni mwache. Bado si kwa hapa katika
Ah, ila mume wangu wewe unatakiwa kugombea hata udiwani. Uko vizuri.
mambo ya siasa. Wewe unaona kabisa watu wanaumia hapo, unasema sio watu wameshikwa. Wameshikwa alafu washashikwa. Next ni nini? Kwani wameshikwa jana wala juzi wapi? Watu sio wameshikwa na wamekataa, wamesema wao hawajahusika na chochote.
Rais anapambania bwana mume wangu.
Haya, polisi ameenda, huyo polisi aliyotajwa naye kaenda kuwashtaki watu kumchafua. Wewe huoni kama mambo wanajua hiyo mambo yafanya na kuenda kuongea vitu vya ajabu. Weka jamii tatizo lako bovu, Simba Sports Club, basi
Hey. Mhm. Kwa hiyo unajivunia na hiyo Yanga yako.
Yanga yu naifungaji.
Hey. Leo utalala chini nakwambia, utalala chini.
Labda kama sio kitanda changu.
Jishaue na Yanga yako.
Nakwambia labda kama sio kitanda changu. Kitanda changu ni
Yaani utakuwa uko kwenye mfungo nakwambia, utalala chini. Utaamini. Aya, jishaue hapo. Nguo zangu nishakwambia ni chafu na hamna kula mpaka ukazifue.
alafu usijali.
Alafu tena kitu kingine bebi wangu, kabla ya yote, ngoja kwanza nje hapo. Amka basi. Ah, nataka unisaidie kuchambua dagaa mume wangu.
Yaani dagaa wote hao ndio watakupiga leo. Wote hao.
Amna, unajua ni hapa nachambua wote, ila napiga kidogo. Wengine nawaweka kwa ajili ya kesho. Kesho tuna ugeni mume wangu.
Kesho ugeni wa nini?
Eh, wadogo zangu wale wanakuja, tukaekea hata wakiendelea kutafuta business tuwe tunaishi nao hapa.
Mm.
Kwa hiyo kesho saa 6 mume wangu uende stendi ukawapokee.
Mm. Mm.
Eh,
Unanipa taarifa sasa.
afu nimesahau chombo cha kuwekea dagaa.
Weka hapo. Kapo. Kapo. Toa.
Ah,
Hapo unakuwa unanipa taarifa.
sina kwambia mume wangu.
Na unaambia nini? Jambo wewe ushalipanga na ushaliamua.
Yaani mume wangu,
Mm.
jana ulikuwa umelala usiku, nikashindwa kukuamsha maana ulikuwa umechoka.
Mm. Ah, kwa sababu ndugu zako nakupigia simu usiku kwamba dada, si kesho tunakuja,
Alonipigia ni baba, baba ndo kanipigia akaniambia Ndio.
kwamba hao kesho wanakuja. Kwa sababu wewe mjini unakaa na ng'ombe. Babako anashindwa kunipigia mimi?
Hivi unajua nini mume wangu?
Babako anashindwa kunipigia mimi?
Sawa, alikupigia ila ukawa hupatikani.
Eh, muda gani? Yaani mimi kama sipatikani, na maana hakuna uamuzi wowote unaweza kufanyika bila mimi kupatikana. Tafsiri ya kusema eti watu wanatoka huko wanakuja hapa bila mimi mwenye nyumba kujua, wewe acha ujinga mtu hapa.
Eh,
Sasa mpigie simu babako, si ndio alikupigia? Pigie simu babako, mwambie mume wangu amekataa.
mume wangu, lakini watu washakata tiketi tayari.
Nasema hivi, pigie simu baba yako, mwambie mume wangu amekataa kwa sababu tunatakiwa tupate taratibu.
Ha.
Huwezi ukakurupuka tu eti kuniambia eti nakuja, wanakuja kesho tuna ugeni. Mimi mwenyewe sijui hapo unaniambia kuna ugeni.
Kwa hiyo mume wangu unanikataa. Unakataa ndugu zangu.
Sijakataa ndugu zako, nimekataa ugeni wa ndugu zako wasiokuwa na taarifa kwangu.
Sasa mimi sina kupa taarifa.
Taarifa gani hii ya sasa hivi ya kipumbavu kama muuni? Ya unanipa taarifa kama muuni? Wewe uko kwenye nyumba ya mtu, wewe uko chini ya mamlaka ya mtu, wewe ni mke wa mtu, unatakiwa ufate vitu kwa taratibu. Bwana mume wangu, vijana wale wamemaliza shule, vijana wale wako kijijini hawana kazi, naomba waje mjini tuhangaike nao, uwapambanie wapate biashara, wapate kujitegemea.
Eh eh. Sasa mimi ndo ninasema.
Ehe.
Wewe si umenipenda mimi, utapenda na ndugu zangu.
Mhm.
Ndugu zangu watakuja huko.
Uone si mimi nawachukia ndugu zako? Eti uone si nawachukia ndugu zako? Mimi sichukii ndugu zako, sichukii ndugu zako hata mara moja, isipokuwa siwezi kuishi kihuni.
Unawachukia.
Yaani wewe utaratibu unataka kuniletea mimi ni wa kihuni. Yaani wewe from nowhere tu unakaa hivi unaniambia ndugu zangu wanakuja kesho saa 6 kwangu. Yaani mimi nipokee ugeni kwangu bila mimi mwenyewe kuwa na taarifa hiyo. Alafu unaniambia ehe.
Imagine, imagine ndugu zako ndo wanakuja, afu mimi nakataa sije. Inakuwaje?
Mimi ni kwa nakwambia hivi, mimi sina ufalme wa kabale eti mwanamke ndevu, mwanaume ndevu. Hapana, hapa ndevu anazo mtu mmoja. Ndugu zangu gani umeona wamekuja hapa bila taarifa? Alafu ndugu yangu gani umemwona anakuja hapa eti anakuja kutafuta kazi hapa? Babu, mimi shirika hili hapa, mimi nina shirika hapa.
Yaani
Hivi wewe tunavyoishi unajua tunavyoishi hapa, wewe mwenyewe si unaona?
kama umenipenda mimi utapenda na ndugu zangu. Ndugu zangu watakuja watakaa hapa.
Nasema hivi, kwa sababu kwenye nyumba kuna mwanaume na mwanamke, basi sheria ifuate mkondo wake. Nimesema hivi, haingii mtu hapa. Mpigie simu baba yako, mwelekeze, mwambie mume wangu.
Mpigie wewe, mimi siwezi kumpigia. Mpigie wewe, mwambie kwamba sitaki waje hapa.
Aha, kwa sababu mimi ndo alonipa taarifa, mimi ndo alonipa taarifa. Baba yako amekosea. Kwanza, kwa nini anakupa wewe taarifa? Wewe kama nani akupe taarifa? Wewe kama nani anakupa taarifa?
Nishakwambia kakupigia simu ukawa upatikani, ndio maana akaona nipigie mimi.
Angenitumia message na huo muda gani mimi sipatikani bwana? Jana muda wote mimi napatikana, muda gani mimi sipatikani? Haya sawa, jana sijapatikana.
Kumbuka simu yako jana ilizima chaji.
Haya, kwani leo asingenipigia? Kwani asingenipigia mimi leo? Wewe unakuja kuniambia eti oh, kesho tuna ugeni, wadogo zangu wanakuja. Sitaki kuona mtu yoyote hapa. Taarifa ya nyumbani kwangu natakiwa nipewe mimi kama father au
Mimi nakwambia ndugu zangu watakuja, tutakachokula watakula, nitakapolala watalala.
mimi ninachoshukuru wewe kunijibu namna hiyo. Sasa labda nikwambie hivi, ninachokifanya kabla ndugu zako hawajafika, mimi nimpigie simu baba yako akupokee wewe kwanza, sawa? Kwa sababu nahisi hii ndio taratibu zenu kwamba nyinyi mnafanyaga maamuzi kiholela holela kama wauni. Sasa hapa kwangu hapana. Mimi nampigia simu baba yako akupokee wewe stendi kabla ya kuwasafirisha wadogo zako.
Sasa ndo nini lakini, ndo nini lakini mume wangu unafanya nini?
Penzi yako. Wewe unanibishia mimi wewe? Unanibishia mimi? Yaani kwenye mji wangu, nyumbani kwangu, mke wangu unanibishia mimi. Eti watakuja hapa, tutaka chakula watakula, tutakapolala watalala.
Sasa ndo nini unifanyie? Ndo nini?
Mimi nilale na kaka zako chumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nishindwe kutembea na kipenzi humu ndani kisa ndugu zako wamekaa humu, si ndio? Wewe umeona wapi chumba na sebule unaenda kuwaeka ndugu zako? Wapi umeona? Wapi umeona? Wewe unamiliki chumba na sebule, unaenda kuwachukua ndugu zako vibaba vizima vile vije vikae hapa. Kwa hiyo mimi nishindwe kulandalanda na kipenzi sebuleni kwangu, nishindwe kuzurura zurura na kiboksa sebuleni kwangu, nishindwe kutembea kifua wazi sebuleni kwangu kwa sababu ya kaka zako?
Kwa hiyo unaniacha, sababu ya kuniacha mimi ni sababu gani?
Sababu sikuachi wewe, adabu huna, mzee wako adabu hana, anayefanya maamuzi azifu. Wewe unaishi na ng'ombe, wewe mke wa mtu unaishi na mwanaume, anatakiwa nitafute mimi, aongee na mimi. Wewe unakuja kuongea naye kama nani? Wewe unafanya kazi wewe? Wewe unafanya kazi wewe? Aya, taarifa yako sasa atapata mzee wako. Shame.
Lakini mume wangu.